Nachoahidi mimi, natamani kuwa fundi mkubwa, na sio fundi, tunatamani kuwa yani mbunifu mkubwa.
Ambacho nakipenda sana ni je siku moja nifungue darasa la kuweza kuwafundisha wenzangu, na mpaka sasa hivi kitu ninachopenda kukifanya at least kidogo nakifanya kwa wenzangu wengine. Kile ninachokijua, wapo mabinti wengine na mimi wanahitaji kukijua kutoka kwangu na wafundisha pia.
Nitashirikiana na wenzangu vizuri, pia nitaweza kuitumia cherehani hii kuweza kuinua kipato changu na familia yangu kwa ujumla.
BMG pamoja daima.
Shirika la Mikono Yetu limekabidhi cherehani 9 kwa wasichana kutoka kata ya Buswelu, wilaya Ilemela mkoani Mwanza ili kuwawezesha kujikwamua kiuchumi baada ya kuhitimu mafunzo ya ushonaji wa nguo za aina mbalimbali. Hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Msichana ni Tai unaotekelezwa na shirika hilo kwa lengo la kuwajengea uwezo na ujuzi wasichana walio nje ya shule ili kuwasaidia kufikia malengo na ndoto zao. Akizungumza Juni mosi mwaka huu 2022 wakati wa hafla fupi ya kukabidhi cherehani hivyo iliyofanyika katika ofisi za shirika hilo zilizopo Buswelu, msimamizi mkuu wa mradi wa Msichana ni Tai Halima Juma amesema wasichana 300 kutoka mitaa 11 ya kata ya Buswelu wamejengewa uwezo kujitambua pamoja na ujuzi wa aina mbalimbali tangu mradi huo uanze mwaka 2020. Amesema shirika la Mikono Yetu limekuwa likitumia kitabu kilichoandikwa na shirika hilo chenye simulizi za malikia waliotawala nchini kuanzia karne ya 16 hadi 18 ili kuwajengea uwezo wasichana kujiamini, kuwapa ujuzi wa aina mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, elimu ya afya ya uzazi pamoja na kutambua haki na wajibu wao katika jamii.
Wakishapata elimu yote hiyo, ndo tunakuja sasa tunawauliza wenyewe wanataka kuwa wakina nani, tunasikiliza ndoto zao. Na tulikuwa tuna makundi mengi, tulikuwa tuna makundi ya wasichana wanaotaka kuwa mafundi cherehani, wasichana wanaotaka kuwa wanahabari, wasichana wapishi, wasichana madereva, madereva pikipiki pamoja na madereva magari. Kulikuwa kuna wasichana wanaopenda masuala ya urembo. Kwa hiyo tuliweza kuwatenga kwa vikundi na kuwatafutia mwalimu wa kuwafundisha ili waweze kufikia ndoto zao. Lakini kitengo cha cherehani ambacho leo ndio kimetuleta hapa zaidi, tulikuwa tunafungua vituo katika mitaa husika ili kumpa msichana fursa ya kwenda kujifunza, asiweze kutembea umbali mrefu kutoka kwenye eneo lake kuja hapa Mikono Yetu. Kwa hiyo katika kufungua vile vituo ilikuwa ni rahisi msichana kwenda kujifunza pale na pia mzazi kufuatilia maendeleo yake. Anaondoka saa ngapi nyumbani, anarudi saa ngapi. Katika kutekeleza hilo tulipata ufadhili kutoka Ola Sisters ambao walitaka wasichana waende chuo cha Bugisi kuweza kuendeleza ujuzi wao. Kwa hiyo katika vile vituo tulienda tukawauliza walimu wanaona wasichana gani ni wazuri zaidi ambao wanaweza wakaenda kujifunza na kuja kurudi kuwafundisha wasichana wenzao. Kwa hiyo walimu waliweza kutuchagulia wasichana ambao tulianza mchakato wa kuongea na wazazi. Mara ya kwanza ilikuwa waende kusoma miezi 3, lakini iliongezwa ikabidi waende wasome kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo tuliwapeleka wale wasichana Bugisi, walihitimu mwezi uliopita. Kwa hiyo leo hii kilichotuleta sana hapa ni kwa kukabidhi cherehani, lakini pia tulikuwa tunawahitaji wasichana hawa waweze kuwa walimu wa wasichana wengine. Sio tu wasichana, hata kama kuna wamama wengine wanataka kujifunza kutoka kwao, ingekuwa vizuri waweze kuwafundisha kwa sababu ni fursa pia ya wao kuweza kujiongezea kipato.
Nao baadhi ya wasichana waliohitimu mafunzo hayo ambao ni Agnes Juma pamoja na Neema Audaxi wakatoa shukrani kwa shirika la Mikono Yetu ambalo kwa jitihada za mkurugenzi wake Maimuna Kanyamala limebadili maisha yao.
Nimemaliza kidato cha 4 2019. Nikawa nipo tu nyumbani 2019 hiyo 2020, 2021 nikajiunga kwenye mradi huu wa Msichana ni Tai.
Nimejiunga hapa kama miezi 6, baadaye tukapata fursa hii ya kwenda chuo kwa ajili ya kujifunza ufundi wa cherehani. Baada ya hapo tumejifunza huko miezi 6, tumetoka huko, tumerudi hapa. Nashukuru mradi huu wa Msichana ni Tai umetuwezesha kwa siku ya leo, wametuwezesha cherehani. Hivyo nashukuru sana mradi huu kwa kuweza kutimiza ndoto zangu. Hivyo manufaa ya cherehani hizi nitaenda kufanyia kazi kuinua uchumi wangu na kuwawezesha wasichana wenzangu ambao hawana ujuzi huu waweze kupata ujuzi huu ili waweze na wao kutimiza ndoto zao kama mimi nilivyotimiza mimi.
Nimemaliza kidato cha 4 2019. Baada ya hapo nilikaa nyumbani kama mwaka mzima, nipo tu. Baadaye ndo nikaja kupata fursa ya kuja kujiunga na shirika la Mikono Yetu, na shirika la Mikono Yetu imetufundisha vitu vingi, kujiamini, ujasiriamali na vitu vingine. Baada ya hapo tulipata fursa ya kwenda chuo cha ufundi Bugisi. Tumekaa huko muda wa miezi 6. Tumefundishwa pia vitu vingi ikiwemo utengenezaji wa batiki. Na baada ya kujifunza huko tumerudi na leo tumekabidhiwa cherehani ambazo tutaweza kuzitumia kutuinua sisi wasichana kiuchumi pamoja na familia zetu. Pia malengo yangu ni kuweza kuwasaidia wasichana wengine ambao wana ndoto kama zangu na hawana uwezo wa kufikia zile ndoto zao. Kwa hiyo mimi nitafanya kuwasaidia. Ninawashauri wasichana ambao wako nyumbani kwamba wasikate tamaa, alafu pia wakisikia fursa kama hizi wasichangamkie. Yaani sio tu kwamba kwenda kujaribu, hapana, takiwa ufike. Unajua kitu kizuri hakiji hivi hivi paka uhangaike.
Jitihada za shirika la Mikono Yetu pia zikaungwa mkono na wazazi, watendaji pamoja na viongozi mbalimbali katika kata ya Buswelu.
Leo mabinti hawa hawezi tu kukaa akalegea, akipata hata familia, akiwa na familia yake anajua naanzia wapi familia yangu ile, ana uwezo wa kuitunza familia yake mpaka hata mume wake ana uwezo wa kumlea na kumlisha. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Tupende tu kuwaomba kwamba kule mtakapoenda kwenye maeneo yenu mshirikiane na wenzenu. Tuna nafasi sasa hivi ya vijana kuweza kupata ile 2%, 4% sawa ya mikopo ambayo inatolewa na halmashauri. Kwa hiyo sasa vijana ndio nyie tayari mna pa kuanzia, yaani maanake mkikopeshwa leo mna nini cha kwenda kufanyia. Kwa hiyo sasa hichi cha nini cha kwenda kufanyia sasa ni nyie sasa muonyeshe ule utayari kweli kwamba tunahitaji nini huo mkopo.
Mama Maimuna Kanyamala anapambana na ni mpambanaji mzuri sana. Ni mtu ambaye amewekeza moyo wake kwa jamii.
Lakini leo ninashukuru sana sana sana, nimeyaona matunda mazuri kwa binti yangu, na kisha ninajivunia sana binti yangu. Sintaweza kumzuia kwa chochote kile, ila niwaombe wazazi, kama tutakuja kupewa taarifa ya kuendelea kuwaruhusu mabinti zetu kuwa na mshikamano na mikono yetu, wawaruhusu mabinti.
Hasa hawa wasichezee hizi cherehani. Huu ni mtaji mkubwa sana. Wasichana muangalie sana. Ninyi wasichana si ni tai. Sasa wasichana tai. Sasa jamani, mshikilie sana mlicho nacho hiki. Hata kama miradi basi tutawasaidia sisi kama wazazi pale panapowezekana, mtuambie tu kinahitajika nini, basi hicho kidogo basi. Lakini uwe na akili sana, muwe na akili sana, sika ulicho nacho. Mtaji tayari. Huu ni mtaji mkubwa mno jamani.
Katika hafla hiyo, mgeni rasmi alikuwa diwani wa viti maalum kata ya Buswelu, Winifrida Gunda, aliyemwakilisha diwani wa kata hiyo, ambapo alikiri kwamba kazi ya shirika la Mikono Yetu ni kubwa katika kuibadili jamii.
Kiukweli mmegusa jamii, mikono yetu mmegusa jamii pakubwa sana. Hawa mliowainua wanaenda kuwa walimu na barozi wazuri sana Kwenye jamii yetu. Lakini pia tunazalisha kizazi kizuri kijacho, kwa sababu hapa pamoja na kulelewa mnaonekana kabisa na maadili pia mmeyapitia. Niwapongeze sana kwa hilo shirika hili la Mikono Yetu, na msiishie hatua hii, muendelee kutoa elimu na elimu kila uchwao, na sisi kama kata tunawaahidi ushirikiano wa kutosha kabisa.
Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.